Samweli ulimfanya Mungu aendelee kuongea na Samweli.
Amen.
Samweli alimtii Eli.
Ndio.
Alipomwambia kalale tena akaenda kulala.
Ndio.
Angekuwa wewe usingeenda kulala, ungesema nilale wapi mimi? Mimi naenda kucheki mpira. Lakini Samweli anamtii Eli. Eli anamwambia kalale tena, Samweli anaenda kulala tena kwa sababu Eli kamwambia. Anajua sasa ni maagizo ya Mungu, sio Eli, ni Mungu ameniambia nikalale tena.
Amen.
Na Mungu akaongea tena na Samweli kwa mara ya pili. Alafu Samweli anakimbilia kwa nani? Kwa Eli. Alafu Mungu akuchoka kwa sababu ya utii ulio ndani wa Samweli. Samweli alimtii Eli na kumheshimu. Akajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Akisema yeye amesema Bwana. Samweli akamwambia, sema Bwana, mtumishi wako anasikia.
Amen.
Ndipo Bwana akaanza kusema na Samweli kumpa maelekezo.
Yes.
Sasa wewe unakuja unataka upewe jibu. Unaambiwa kafanye 1 2 3 4 5, uende kufanya. Nataka nikwambie kuna nguvu kubwa kwenye kutii kile ambacho mtumishi wa Bwana anakwambia. Utafunguliwa, maisha yako yatakuwa magumu. Leo hii kuna watu wako makanisani, maelfu ya watu. Mtu anasema baba yangu yule wa kiroho, lakini baba yake hamjui. Simu yako na namba si chini za watumishi wa Mungu 30.
Amen.
Mungu wakati mwingine njia zake za kukusaidia wewe zinakuwaga ngumu sana. Nataka nikwambie kuna nguvu kubwa kwenye kutii kile ambacho mtumishi wa Bwana anakwambia. Utafunguliwa, maisha yako yatakuwa magumu. Utafurahia wokovu kwa sababu kuna mtu ambaye ndiye ameshika fimbo ya kukutangulia mbele.